Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma, Ya Rabbi tughfirie. Ya Allah, tunakuomba tusamehe dhambi zetu. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka, wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi.
Katika sura, lakini pia imesomiwa surati Qafu, lakini pia imefanyiwa surati Dahari. Hili miongoni mwa katika sura ambazo asili yake ni zenye ushindi na zenye kufungua maisha ya mwanadamu na zenye kufungua matokeo katika maisha ya mwanadamu. Tunasema kwamba maji haya yanapatikana Firdausi Dua Center. Ukiyapata maji haya ndio umefungua maisha yako. Ukiyapata maji haya ndio amefungua biashara yako. Ukiyapata maji haya ndio amefungua kizazi chako. Ukiyapata maji haya basi leo anatambua ya kwamba ndio amefungua ndoa yako. Maji haya pia yanafungua masala mazima ya ndoa. Leo kuna watu wanagombana katika ndoa zao.
Ndio.
Subhanallah, hali imekuwa ngumu sana. Inafikia mahala mwanamke katika ndoa ameolewa, baada ya kupata mapenzi anapata makwenzi. Tunasema tunakushauri ya kwamba ukiyapata haya maji basi moja kwa moja yanakwenda kufungua ndoa yako, yanakwenda kufungua kizazi chako, yanakwenda kufungua maisha yako kwa ujumla biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam.
Umeongea kwa upana na kirefu sana, na ni faida kubwa sana ambayo watakutana nayo mtazamaji na msikilizaji kupitia Rich Media na Firdaus TV.
Hakika. Naam, naam. Naam. Hakika.
Tumeongea kuhusu dawa, tumehitaja Sakan Jabin, tumehitaja Super Kidume, tumehitaja Fimbo ya Musa, tumehitaja pamoja na maji haya pamoja na Panguso Oil, kiboko ya wachawi na majini machafu.
Ndio. Naam, kwa hakika. Naam. Maji haya. Panguso, kwa hakika. Chawi na majini. Naam.
Sasa tumezungumza dawa. Kuna swali moja kama bwana, ukikutana na Sheikh Hussein Mkarim ambaye ni msaidizi wa Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadiri, basi muulize ni kwamba watu wanamchukulia poa Sheikh Sharifu Firdaus.
Ndio. Kwa hakika. Al-Qadiri. Naam.
Watu ni kama wanamuandaleti Sheikh Sharifu Firdaus.
Naam.
Upo karibu na Sheikh Firdaus kwa muda mwingi sana.
Mrefu sana.
Upo karibu na Sheikh Firdaus kwa wakati mwingi sana. Kwako Sheikh Firdaus ni mtu wa namna gani? Sheikh Firdaus tiba zake ni tiba za aina gani? Sheikh Firdaus watoto yatima kwake yeye anachukulia ni kama watoto wa aina gani?
Naam, tukianza na Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri. Jambo la kwanza nataka niwaambie Watanzania kwamba huyu ni kijana wa Kitanzania, lakini kadhalika pia ni fahari ya Tanzania. Huyu ni sharifu, sio sharifu wa mchongo, ni sharifu kweli. Allah amempa kipawa, amempa kipaji, amempa karama na Allah amemchagua. Tunasema wale ambao wanaokaa vibunge kwa ajili ya kumsema vibaya wanakosea, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana watu wake. Miongoni katika watu wake ni Sheikh Sharifu Firdausi, na Allah anapokuchagua hakuna yeyote wa kukushusha. Mimi niko naye Sheikh Sharifu Firdausi takriban sasa ni miaka 10, na natambua wasifu wake na natambua kazi zake. Ameanza kufanya dua tangu akiwa na umri wa mwaka mmoja na nusu. Ameanza kuwaombea watu wa aina mbalimbali, viongozi wa nchi, subhanallah, watu wa aina mbalimbali wanapofika kwake na kuhitaji msaada wa dua huwafanyia na kuwasaidia na wanafanikiwa papo kwa hapo. Achilia mbali baada ya siku 7 utafanikiwa, achilia mbali baada ya siku 3 utafanikiwa, achilia mbali baada ya siku 21 utafanikiwa. Dua yake anakufanyia siku hiyo hiyo na siku hiyo hiyo unafanikiwa. Hii ni kuonesha karama alizokuwa nazo na Allah alizomjalia katika maisha yake. Tunasema kwamba huyu ni kijana wa Kitanzania na ni fahari ya Tanzania. Namna ninavyomfahamu mimi ni kijana ambaye Allah amempa subhanallah mambo makubwa, mambo mazito mengi nayashuhudia katika maisha yake, na miongoni katika hiyo ni katika karama ambazo Allah tabaraka wa taala alizompa. Kwa hiyo wewe ambaye unayemsema vibaya, nataka nikwambie kwamba unaweza ukapata laana na mdomo wako ukapinda. Unatakiwa uelewe na utambue kwamba Kwamba huyu ni kijana wa Kitanzania na ni fahari ya Tanzania na ni sharifu. Subhanallah, na ni sharifu. Tunapozungumzia usharifu tunamaanisha uongozi. Allah amempa uongozi, hiyo ni karama maana yake, na karama hii hakuna yeyote mwenye uwezo wa kuitoa kwa sababu tayari Allah amemtunuku katika maisha yake.
Karama hiyo.
Wale wanaombeza, wale wanaomdharau wajipange, lolote linaweza likawakuta. Subhanallah, anawasaidia watu na watu wanaona msaada wake biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunasema ya kwamba kijana huyu ni kijana wa watu na ni kijana ambaye anafanya jitihada kubwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah amemleta katika dunia aweze kuwasaidia watu katika hali na hawali walizokuwa nazo bihaulillahi tabaraka wa taala.
Na Mwenyezi Mungu anasema kwamba humtukuza amtakaye na humshusha amtakaye.
Hakika. Naam, kwa hakika Allah humtukuza amtakaye na humshusha amtakaye. Huyu kijana Mwenyezi Mungu amemtukuza, amempa sharafu, amempa baraka, amempa neema, amempa siri na amempa asirari. Amelelewa katika mikono ya wali na ya mawali. Amelelewa katika mikono ya mawali. Take ndio hivyo, sitake ndio hivyo. Na ndio maana ana uwezo na power ya aina yake ya kuweza kuwasaidia watu. Lakini tukija katika swala zima sasa la kuwasaidia watu, hebu tazama hii zawia. Hii zawia hapa kila siku wanajaa watu.
Ndiyo.
Sasa elewa, anatambua ya kwamba mahala ambapo watu wanapopakimbilia basi kuna manufaa, basi kuna mafanikio. Hao hao ambao wanaompinga wake zao wanakuja hapa kwa ajili ya kuombewa dua, ndugu zao wanakuja hapa kwa ajili ya kuombewa dua. Maana yake hapa kuna kitu ambacho kijana huyu anacho na anawasaidia watu. Lakini kadhalika pia umegusia swala zima la namna gani yuko karibu na mayatima. Subhanallah, huyu kijana ana huruma, ana kitu kinaitwa sakina katika nafsi yake, ana utulivu wa moyo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika wema na uchamungu na wala msisaidiane katika kumuasi Allah.
Wala msisaidiane katika dhambi na ukafiri.
Sasa huyu kijana anawasaidia mayatima kwa ajili ya la ilaha illa Allah.
Ha illa Allah
Mayatima hawa wako hapa, mayatima hawa tangu Ramadhani imeanza, toka Ramadhani imeanza wanafuturu hapa. Mayatima hawa tayari wameshaandaliwa mavazi. Mayatima hawa tayari maana yake washaandaliwa sehemu nzuri za kulala. Mayatima hawa shekhe amewaandalia mahala ambapo atakwenda sasa kustarehe nayo ile sikukuu ya Idi. Amewaandalia mazingira yaliyokuwa mazuri kabisa na yuko nao karibu hawa mayatima. Subhanallah. Na anafanya hivi kwa ajili ya kutafuta radhi, sio kwa ajili ya kujionyesha kwa watu, hapana, si kwa ajili ya kujifaharisha, lakini anafanya haya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, na kwa kuwa yeye ni sharifu basi anaifuata ile sile ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume ya kwamba mayatima hawa tusiwatenge, mayatima tuwaweke karibu, tuwapende, tuwafanyie mambo ambayo yatakayowafanya wafurahi, wasilie, wasije wakawakumbuka wazazi wao.
sallallahu alaihi wasallam.
Huo ni msiba na ni mtihani. Yatima akidhalilika, yatima akiteseka, wallahi kuipata pepo itakuwa ni mtihani kwako. Ni lazima uwe na ukaribu kwa ajili ya kuwaenzi na kuwajali na kuwathamini, kwa sababu yatima ni mtoto wa jamii na amesaulika katika jamii. Hauoni mabarabarani huko namna mayatima wanavyoteseka? Gari ikisimama pale mataa, yatima anakimbilia anaomba. Utamkuta mtu sasa anashusha kioo alafu anamtemea kozi yatima. Utamkuta mtu anashusha kioo alafu anampiga konzi yatima, anamwambia kwenda, kwani hawa wazazi wako nimeua mimi? Huu ni mtihani na ni msiba uliokuwa mkubwa. Kama hauna chochote cha kumsaidia muache, vinginevyo labda mpe maneno aliyokuwa mazuri, lakini sio kumsukuma, sio kumpushi na sio kumtukana. Unatafuta matatizo na Allah tabaraka wa taala. Tunasema mayatima wako karibu na Sheikh Sharif Firdausi na anawasaidia na anawapambania kwa hali ya aina yoyote, na ndio maana unamuona huyu kijana hatetereki katika majambo ya Allah, kwa sababu anafanya kazi kubwa kabisa kwa ajili ya kuweza kuwahami na kuwasaidia mayatima hapa Firdausi Dua Center.
Wanasema kwamba hatutafuti radhi za Mwenyezi Mungu, yani hatufanye ria, bali tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu.
Naam. Ya Allah tabaraka wa taala.
Mwenyezi Mungu anasema kwamba mwenye kuwahurumia waliokuwa chini naye atahurumiwa na aliyekuwa juu.
Kwa hakika.
Ndio tunachokiona kwa Sheikh Sharifu Firdausi Al-Kadili.
Naam, kwa hakika hizi ni jitihada, ni jitihada za ndani, ni jitihada ambazo zinatoka katika nafsi, kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshasema ndani ya Qur'an, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khaira. Yoyote yule ambaye atakayeitanguliza nafsi yake kwa ajili ya kufanya majambo ya kheri, basi ategemee ujira na malipo makubwa kutoka kwa Allah Tabaraka wa Taala. Sheikh Sharif Firdausi hili ameliona, hatafuti sifa kwa watu, hatafuti kujionyesha, hatafuti kujifaharisha eti labda aonekane kwamba anafanya jambo fulani.
Ndio
Hapana, anafanya jambo hili kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nasi tuko nyuma yake kwa ajili ya kuiga huu mfano ambao anaofanya. Lengo maana yake tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna kufa. Subhanallah, kuna kufa.
mwisho wa kila mmoja.
Sasa ukifa, maana yake zitakazotazamwa ni amali zako. Mwenyezi Mungu haangalii uzuri wa mtu Mwenyezi Mungu haangalii mavazi ya mtu. Mwenyezi Mungu haangalii sasa mali za mtu. Allah anatazama amali ambazo utakazozifanya hapa duniani na amali ambazo zitakazoweza kukusaidia akhera. Na ndio hichi ambacho Sheikh Sharif Firdausi anachokifanya. Kwa hiyo hata mimi pia naiga kutoka kwake biidhnillah, kutokana na yale ambayo alikuwa anayafanya, basi na mimi namuiga ili mradi nami pia nipate radhi za Allah tabaraka. Kwa kweli Sheikh Sharif Firdausi anafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuwalingania watu. Hii Ramadhani hii nataka nikwambie mtangazaji kwamba amezunguka vijiji takriban 30 kwa ajili ya kwenda kuwalingania watu. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Magawa katika ardhi ya Kisiji huko, lakini kuna sehemu moja inaitwa Kikanga huko, subhanallah. Lakini kuna sehemu zinaitwa Soteri, sehemu za Aikuno, kuna wachawi huko, lakini amefika kwa ajili ya kwenda kuwalingania watu. Wamesilimu huko, watu wameacha uchawi, watu walikuwa wanafuga misukule ndani, lakini misukule yote imekimbia, misukule imepotea misutuni. Sheikh alikwenda akaitafuta misukule, misukule ilikuwa inakula unga, misukule ilikuwa inakula poda huko, misukule ilikuwa imevurugikwa kabisa. Manake ni watu ambao ndugu zao sasa wanajua wamekufa, kumbe wamehifadhiwa ndani. Mtoto mmoja alionekana akizungumza bibi yake amefariki, kumbe yule bibi amefichwa nyuma ya mgomba. Sheikh amekwenda amemtoa, amemchomoa huko. Yote ni katika namna ya kuweza kuwapambania maisha ya watu. Kwa hiyo ndani ya Ramadhani amefanya mikutano mingi kwa ajili ya kuwalingania watu, lengo maana yake watu waje katika Uislamu, na watu wengi ambao walikuwa ni katika dini nyingine wamesilimu na wameingia katika Uislamu. Yote hii alikuwa anafanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunasema Sheikh Sharif Firdausi ni mfano wa kuigwa. Naam.
Shukrani sana Shehe, umeongea kwa upana sana. Na sisi tunamaliza kwa kusema kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Kwa hakika wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tunaasa ndugu zangu Waislamu, tuko katika kumi la mwisho wa Ramadhani. Wallahi kama haujatubia basi hakikisha unafanya tauba mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah amelisema wazi ndani ya Qur'an, inna Allaha yuhibbu tawwabin, hakika Mwenyezi Mungu anampenda mwenye kutubia. Sasa hebu angalia Ramadhani imeanza mpaka inaisha hujafanya toba, na midhambi uliokuwa nayo, midhambi ya kuzini hiyo, subhanallah, midhambi sasa hiyo ya kuruka na kupaa, dhambi za kusengenya, dhambi za kusema uongo, dhambi sasa za kuchukua wake za watu, subhanallah. Ewe kijana mwenzangu, hakikisha unafanya tauba mbele ya Allah tabaraka wa taala. Uwezi jua, yawezekana Ramadhani hii kabla haijaisha inaweza kwa qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Neno langu la mwisho, Ramadhani inakwisha, jiulize umeufanyia nini mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usiangalie mavazi ya kuwavesha watoto wako siku ya sikukuu, unaweza usifike. Itazame funga yako, umeichunga vipi, umeidiriki vipi, umeikamata vipi wewe funga yako katika namna ya kuweza kutengeneza sasa maslahi yaliyokuwa mazuri baina yako na Allah tabaraka wa taala. Siku zote huwa tunaomba dua kwa ajili ya kuweza kuomba mwisho mwema. Ramadhani inakwisha, umefanya nini ndani ya Ramadhani? Yapi mazuri uliyoyafanya? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukumbushe na atujalie na atufanyie wepesi. Ramadhani inaisha, basi tuhakikisha kwamba Allah ametusamehe na ameturidhia na tuweze kuipata pepo yake Jannatu Firdaus bihaulillahi tabaraka wa Ta'ala. Naam.
Amin. Shehe, tukushukuru sana na tuseme wa azza salamu alaykum.
Inshallah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa ila liqa.
Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma ya Rabbi tughfirie. Ya Allah tunakuomba tusamehe dhambi zetu. Ya Rabbi Allahumma, dua zetu zisikie, na maasi tuliyoyachuma sikie tu kwa wema wako. Endelea kufuatilia Firdaus TV hapa hapa katika vipindi tofauti tofauti vya kheri. Kumbuka wakati sahihi ni wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akhukum fillah Talib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati sahihi.